Habari yako mtazamaji wa Huwa TV na karibu tena leo Septemba 4 mwaka 2020 popote pale ambaye kila wakati unazidi kutufuatilia kwa ukaribu hali ya juu sana. Kikubwa tu ni kukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Na leo tunakutana tena katika News Drop kutokea hapa Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutumo. Jumla ya watuhumiwa 146 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ujambazi na uhamiaji haramu, zoezi ambalo limefanyika wakati wa operesheni ya kutokomeza vitendo vya uhalifu ambalo lilianza mwezi uliopita. Akizungumza tukio hilo katika kituo kidogo cha polisi kilichopo kijiji cha Mvungwe wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, mkuu wa operesheni maalum jeshi la polisi Mihayo Msikera amesema operesheni hiyo imehusisha ukamataji wa silaha za kivita za jadi pamoja na bangi. Ameeleza kuwa tangu kuanza kwa operesheni hiyo watu waliohusika katika matukio matatu likiwemo la mauaji ya mtu mmoja kutoka wilaya ya Kasulu, watuhumiwa wa matukio hayo wamekamatwa wakiwa na silaha za jadi pamoja na silaha za vita. Katika jarida la Global Innovation Index ya mwaka huu lililofanyia utafiti Julai mwaka jana hadi Juni mwaka huu, kabla Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati, taifa limepanda hadi nafasi ya 9 ikilinganishwa na ripoti kama hiyo mwaka jana. Pamoja na hayo, kwa mujibu wa ripoti hiyo, Tanzania imeshika nafasi ya 3 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na pili katika nchi za Afrika Mashariki ikitanguliwa na Kenya. Taifa la Kenya mwaka huu limeshika nafasi ya 10 katika nchi zenye uchumi wa kati likishika nafasi 86 kati ya nchi 131 zilizofanyiwa utafiti duniani. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa katika nchi hizo za uchumi wa nchi, Tanzania imeshika nafasi ya kwanza ikifuatiwa na nchi za Rwanda inayoshika nafasi ya pili na Nepal inayoshika nafasi ya tatu. Kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na Kenya inayoshika nafasi ya 86, Rwanda ikishika nafasi ya 91 na Uganda nafasi ya 114. Kwa kuzingatia nafasi hizo, Tanzania ni ya pili Afrika Mashariki kwa ubunifu. Aidha, kwa mujibu wa ripoti hiyo, kwenye nchi za jangwa la Sahara, Tanzania ilishika nafasi ya tatu kwa ubunifu wa kiuchumi ikitanguliwa na Afrika Kusini inayoshika nafasi ya kwanza na Kenya iliyoshika nafasi ya pili. Katika habari mbalimbali za kimataifa, polisi ya Ujerumani inasema mwanamke mmoja anashikiliwa kuwaua watoto wake watano kabla ya kujaribu kujiua kwa kujirusha mbele ya treni. Miili ya watoto hao imepatikana katika nyumba moja ya makazi katika mji wa Sorgen. Watoto hao walikuwa wasichana watatu wenye umri wa mwaka mmoja, miaka miwili na miaka mitatu na wavulana wawili wenye miaka 6 na 8. Polisi imesema mwanamke huyo amepata majeraha mabaya kufuatia kujirusha chini ya treni baada ya kutekeleza tukio hilo. Mtoto wa sita mwenye miaka 11 ni manusura wa tukio hilo aliyekutwa bila majeraha yote na kwa sasa yupo kwenye uangalizi wa familia yake. Na New Zealand imesajili kifo cha kwanza cha COVID-19 jana baada ya kipindi cha miezi mitatu kupita bila ya kuripotiwa uwepo wa visa vya ugonjwa huo katika taifa hilo. Marehemu anaripotiwa kuwa mmoja wa walioathirika na wimbi la pili la maambukizi ya mji wa Auckland mwezi uliopita. Maambukizi hayo yalitiririka kikomo siku 102 za kutokuwepo na maambukizi nchini humo. Mtu huyo ndiye mwenye umri mdogo zaidi kufariki kutokana na virusi hivyo katika kisiwa hicho. Idadi waliofariki dunia nchini humo kutokana na virusi vya corona sasa ni imefika watu 23. Katika habari mbalimbali za michezo siku ya leo kwenye News Drop, mtazamaji Huwa TV, timu mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara zimeendelea kujiandaa kuelekea katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utaanza tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo klabu ya Yanga imezidi kujitanua zaidi na kikosi chake kuendelea kufanya mazoezi katika uwanja wao mazoezi ambao wanajiandaa na mchezo wao wa kwanza ambao watakutana na Tanzania Prison siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020. Miongoni mwa timu nyingine ni Gwambina wameendelea kujiweka sawa zaidi kuelekea mchezo wao ambao wataanza na mchezo dhidi ya Biashara United ya huko Mara. Mwisho wa News Drop, mtazamaji wa Huwa TV, kikubwa endelea kutufuatilia kwa ukaribu hali ya juu zaidi na bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Huwa TV na kubonyeza alama kengele. Mimi naitwa Steve Lutumo, uwe na siku njema.